Mambo vipi, mambo vipi pale mtazamaji wa Tubonge Upenge TV. Leo nimepatana na mwamba kama mwamba, anaitwa Saa Makini, the CEO himself.
Waje mzee wangu. Yeah, The one and only Samakini.
Uko salama kaka? Ndio. Uko mzima?
Mungu anasaidia, nashukuru.
Eh bana, karibu Taveta sana.
Bwana, shukrani sana kaka.
Ndio.
Nashukuru, asante sana.
Aha.
Taveta pamekaa vizuri, pametulia.
Safi kabisa.
Naam.
Sasa mwamba, mimi kwanza nashukuru ni kama Mwenyezi Mungu amekuleta leo.
Naam. Ndio.
Unajua siku hizi wamenipatia jina lingine, ananiambia kwamba Kajuma wewe mbea sana. Kajuma unapenda kuingilia watu sana.
Naam.
Lakini mwamba, kuna baadhi ya mambo ambayo tukiyaona lazima tutoe nini?
Mapepo.
Lazima tutoe mapepo.
Eh, ni ndo manake.
Mwamba, kuna msanii wetu ndani ya kaunti ya Taita Taveta anajulikana kama Dolphin Rosalia.
Dolphin Rosalia.
Dolphin Rosalia, mimi binafsi naweza nimemkubali sana katika ngoma zake.
Naam. Ndio.
Mwadime amefanya kazi nzuri sana, amepiga ngoma nzuri na tumemkubali kama Dolphin Rosalia.
Naam.
Lakini sasa hivi Dolphin Rosalia amesainiwa ama amechukuliwa na huyu jamaa anaitwa Director Trevor. Director Trevor, mtu kama huyo mwamba, eh?
Naam.
Amerekodiwa audio, amerekodiwa videos, bado anaendelea kushoot videos, eh?
Ndio.
Lakini mwamba, kitu ambacho kimenikera mimi zaidi kama Kaka Juma ni kwamba yule Dolphin Rosalia amebadilisha jina ama amebadilishwa jina kutoka Dolphin Rosalia eti tu Nairobi.
Nairobi.
Nairobi. Sasa mwamba, mimi nimeshindwa kuelewa kabisa. Yaani kiukweli sisi tumemkubali kama watu wa Taita Taveta kama Dolphin Rosalia, lakini ameenda Nairobi, kisa na maana amesainiwa kule Nairobi, anaitwa nani? Nairobi.
We,
Mwamba, nimeshindwa kuelewa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulichanganue kidogo.
Kaka Juma, kwanza hizo ni taarifa ambazo binafsi zinanishtua na sikuwahi kulijua hilo, japokuwa sana nakutana naye kwenye TikTok zake akiwa anafanyiwa fashions na vitu kama hivyo, anabadilishwa muonekano, lakini kubadilishwa jina kutoka Rosalia kwenda Nairobi binafsi nimeipata kutoka kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama amefanya hivyo, dada yetu, mdogo wetu, wewe una mapepo Na mwaka huu ni mwaka wa kukemea mapepo, ni mwaka wa kutumua mapepo na ni mwaka wa kutoa mapepo.
Ndio. Ndio. Na mapepo. Pepo.
Kwa wewe dada yetu ambaye tulikupenda na tunakupenda kwa namna ulivyokuwa na Rosalia, Dolphin Rosalia, mbona hilo jina lizuri tu Mbona jina linauza, mbona linalipa.
Ndio. Sana.
Nairobi manake nini?
Eti. Nimeshinda kuelewa.
Usiwe kama nani yule msanii mwingine yule wa Maungu, yule nani yule, japokuwa sawa alibaki na jina lake la Saru, lakini hataki kabisa kuwekwa kuitwa Mtaita. Sasa huo ni upuuzi, Tena ni ujinga usiokuwa na kipimo.
Ni ujinga.
Mimi bana, watu kama hao lazima tuwakemee mapepo, lazima tuwatoe mapepo.
Lazima mwamba. Eti Nairobi.
Nairobi manake Wewe ni product ya Wataita na Wataveta.
Manake nini? Taita.
Kwa nini usijivunie? Mbona ukujiita hayo majina kabla hujatoka?
Kitambo.
Mwangalie mtu kama kina Mlole Classic, wamejiita majina yao.
Ndio.
Mjukuu wa babu wamejiita majina yao. Akina nani huyu?
Kuna kina Big Classic.
Kuna akina Big Classic, japo kwa mimi mwenyewe simfagilii huyu jamaa, lakini ana mambo mengi ya ajabu. Lakini ni majina watokanayo tangia hapo.
Kuanzia mwanzo.
Ushaelewa? Ushaona akina nani hawa? Huyu jamaa anaitwa Mtemi.
Mtemi Africa, kina Alex the Great.
Mtemi Africa, ushaona akibadilisha majina?
Hakuna.
Kwa nini unabadilisha jina hisi? Kwa nini usiambie kama nataka kunisaini nisaini na jina langu?
Hivyo tu.
Kwa sababu sisi Wataita na Wataveta tunakujua kwa Dolphin Rosalia. Tuna jina lizuri Hebu angalia Mwadime ilivyoenda.
Sana.
Angalia Veruga.
Yaani Veruga sikunaona.
Mbona ilienda vizuri. Na Dolphin Rosalia tunakujua kwa hilo dada yangu. Sio kama nafahamika vizuri.
Eleweka.
Tafadhali hata wale walio Trevor, director Trevor.
Director Trevor.
Najua sawa, mnataka kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, sio vibaya. Kwa nini msimwache na jina lake hilo hilo?
Dolphin Rosalia.
Kama mna uwezo mzuri wa kumtengeneza mtu na kawa mtu, mwachie na jina lake lile ambalo sisi kama watu wa kwake nyumbani tumemzoea.
Alafu mwamba hapo iko vizuri kabisa.
Nafahamika, eh.
Mimi nimeeleza. Jambo lingine likaniweza kunikera zaidi kwamba Dolphin alikuwa anafanya vizuri sana pale TikTok.
Naam.
Vizuri sana.
Ndio.
Lakini kile kitu ambacho kimeweza kutokea, zile posti zake zote, kuna zingine zilikuwa zimepiga hata 100,000, 200,000, lakini zilifutwa zote.
Ina maana sasa hawa wanataka kumwanzisha from the scratch.
From the scratch. Alafu hapo ndo mali wasiwasi wangu unakuja mwamba, eh? Na hili ndio pepo lingine ambalo nataka ulikemee.
Naam.
Wasanii wengi ambao wanakuwa signed under management Tutumie tu mfano mzuri wa B Classic.
Naam.
B Classic alikuwa signed under Champion Studios, eh?
Ndio.
Lakini walivyokosana pale hakuondoka na hata kitu kimoja mwamba.
Naam. Unaona sasa?
Akaunti zote zilibaniwa pale.
Zikazuiliwa.
B Classic alianza kurukaruka huku na huku. Saru mwenyewe akiwa amekuwa signed pale alikuwa anapiga show ya 230,000.
Naam. Naam.
Anapatiwa 30,000 peke yake.
Ndio.
Ile siku Dolphin Rosalia utatemwa na director Trevor. Atafanya nini mwamba?
Ina maana akaunti zake zote zitazuiliwa.
Zitazuiliwa.
Na utabaki bila chochote.
Bila chochote.
Wakati mwingine njaa isitufanye mpaka tukafika sehemu ama njaa ya mafanikio isitufanye tukafika sehemu tukauza utu wetu.
Kweli kabisa mwamba.
Tukauza asili yetu kwa sababu ya njaa ya mafanikio, kwa sababu kuna leo na kesho.
Ndio.
Leo unafuta hizi akaunti zote, unaanza mwanzo.
Ndio.
Kesho huwezi kuja kuclaim kwa sababu umeanzishwa mwanzo Na mtu mwingine akisema ni vya kwake, na maana wewe utabaki na
na mtu mwingine. Hawezi chukua, asha sign tayari.
Ushaelewa? Lakini hawa ambao waliomsaini, mimi ndo nawalaumu. Huyu dada yetu yeye ana kiu ya mafanikio, ana kiu ya kufika. Na kwa wakati kama huu nakwambia tu kweli kaka Juma, huwezi ukamwambia chochote akakuelewa.
Ndio. Haizi nielewa.
Mara mani yani atakuona wewe ni snitch.
Ndio, ataona kama namuonea gere.
Unamuonea gere ama wivu fulani. Lakini wewe unachokiongea ni sahihi kwa sababu kuna leo na kesho.
Ndio.
Ushanifahamu?
Ndio.
Anaweza kaja akasema sasa nyinyi mlikuwa wapi mkunisaini miaka hiyo yote? Mnakuja kuniongelea leo wakati nimesainiwa. Lakini hii ni kwa baadaye. Na sisi hii tutaihifadhi kwa ajili pia ya
Kwa ajili ya baadaye. Ukija kulia, unataka kurudisha Dolphin Rosalia, tutakwambia wewe ni Nairobi.
Wewe Nairobi.
Rudi Nairobi.
Rudi kule kule.
Kule kule.
Na tuombe Mungu hao ambao mbona wasikuteme. Kwa sababu wakukutema itakuwa imekula vibaya sana.
Itamuumiza. Itamuumiza.
Ase. Nyie hata kana Trevor. Ni director Trevor.
Director Trevor.
Hata wewe bro una mapepo. Na lazima tuwekemee mapepo.
Si pia alimtema Eve Mungai.
Unaona sasa? Kazi yako ni kuchukua, kazi yako ni kuchukua
Kuchukua na kutema. Eve Mungai jamaa alimchukua na akamtema. Kwa Dolphin, Dolphin, Dolphin. Kuwa mjanja. Utachukuliwa pale, utakaa tu pale vile. Ama ukipata chance, lakini mwamba show hela achukue ya show. Analipiwa nyumba.
Kwa ufupi Labda atengeneze brand yake.
Anavalishwa. Na ni ngumu mwamba.
Na ni ngumu.
Na ni ngumu. Sababu ashasainiwa. Ashasaini makaratasi hapo. Hayo ndio mapepo hayo ambayo mwamba anakemea hayo. Unasaini tu mkataba tu bila kujua. Mwamba, mimi tumwambie pale tu Dolphin Rosalia ya kwamba hilo jambo si tunataka ufanikiwe, lakini si kwa njia kama hiyo. Nilikuwa napata story.
Kuna hata siku moja nilitaka kumtoa mapepo. Yeye mwenyewe Rosalia kabla hajasainiwa.
Ndio.
Kulikuwa na show moja pale Undani kama sijakosea. Wimbo unaipigwa nafikiri kama si Mwadime ni Beruga, lakini hata performance yake kwenye jukwaa ilikuwa
amekaa tu, amesimama, hatembei kule na kule.
Yani wale watu wako pale wanamsaiki, lakini yeye yuko Yaani amedance sehemu mpaka anajiuliza muziki unaotaka wewe sio muziki wa aina hiyo.
ako pale tu.
Huu ni muziki wa kucheza na mashabiki, ni muziki wa kudanki. Ushaelewa?
Ndio.
Mimi mwenyewe sio mwanamuziki, lakini video zangu nyingi za TikTok nafanyia wenzangu unaona kabisa ninavyo nacho.
muziki pale, Unakaa yani kisanaa zaidi, kisanaa zaidi.
Sio mwimbaji, mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Ushanifahamu?
Ndio.
Lakini hawa waliomsaini na walaumu.
Ndio.
Huyu dogo siwezi kumlaumu kwa sababu yeye bado hajui, Uelewa, hajui hili ni jema na hili ni baya.
hana ule uelewa zaidi.
Yeye anachotaka ni kutoka tu.
Excitement.
Anachotaka ni kutoka tu. Sasa jamaa nao wanajua hiki ni kipaji. Tunatumia umo umo.
Naomba nikuulize swali la mwisho mama. Wewe unaona katika kusaidiwa kwa Dolphin Rosalia, wewe unaona Trevor anaweza uma pale?
Kuuma mzigo.
Yani kuuma mzigo.
Ndugu yangu, nilikuwa nakuja hapo. Nilikuwa nakuja hapo, watamgonga na si ajabu washamgonga.